Ukaandika mambo ya kuzingatia ndani ya 2026, ndani ya mwaka 2026. Tutakuwa na nusu mkesha hapa tarehe 31, lakini tarehe 1 utakaa nyumbani na kutafakari maisha yako na kutazama vizuri mwaka 2026. Amen. Na tarehe 12 Januari tutaanza maombi ya siku 21 kama kanisa. Mithali sura ya 19 na mstari 20, naomba turudie tena kusoma.
Sikiliza mashauri, ukapokee mafundisho, upate kuwa na hekima siku zako za mwisho.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa yako mambo mengi ambayo tunaweza kuyazingatia ili kuwa na mwaka wa 2026 ambao Mungu amekusudia. Ukisoma Yeremia sura 29 mstari wa 11, Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. So mimi ninaamini ya kwamba mtu aliyeokoka kadri anavyoendelea kuishi anatoka uzee kuelekea ujana, anatoka kwenye ngazi moja anapanda ngazi nyingine, anatoka imani na anaelekea imani, anatoka utukufu na anaelekea utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa umeokoka, haijalishi umetoka kwenye familia gani, Mungu anapokuchukua na kukuingiza kwenye familia yake, si kwamba watu wengine wanakushangaa, lakini wewe mwenyewe ukikaa na wewe mwenyewe unaona kabisa ya kwamba hivi nilivyo sio badiliko ambalo limetokea kwenye ukoo wa baba yangu wala kwenye ukoo wa mama yangu. Ukikaa na ukiwa na moyo wa unyenyekevu, unagundua kabisa ya kwamba hivi nilivyo, kuna namna Mungu anashughulika maisha yangu. Haleluya. Ukisoma kwenye Timotheo, Biblia inasema ya kwamba Mungu atakupa akili katika mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So yako mambo mengi ya kuzingatia ndani ya 2026, lakini Roho Mtakatifu ameweka mambo kadhaa ndani yangu na nitakwenda kushare na wewe na utajumuisha na yale ambayo Mungu amekwambia wewe sirini, alafu tunakwenda kuwa na mwaka 2026, mwaka ambao hatutaweza kuuelezea.
Amen.
So jambo la kwanza ambalo Roho Mtakatifu ameniambia la kuzingatia ndani ya mwaka 2026 ni fanyia kazi mamlaka ya kiroho. Fanyia kazi mamlaka ya kiroho. Warumi sura ya 13 na mstari wa kwanza. Zipo mamlaka nyingi. Ziko mamlaka nyingi. Haleluya. Lakini mamlaka zote ambazo zipo duniani chanzo chake ni mamlaka ya kiroho. Haleluya. Ukisoma hiyo Warumi 13 na mstari wa kwanza, tutasoma hapo, lakini nitaomba pia tusome kwenye Easy Bible. Naomba tusome kanisa zima.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyoko imeamriwa na Mungu.
So Biblia inasema kwa maana hakuna mamlaka, yaani haiongelei tu mamlaka iliyo kuu, anasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Mamlaka ya wazazi, kuna mamlaka ya serikali, kuna mamlaka kwenye ofisi, kuna mamlaka kwenye ngazi ya familia. Lakini mamlaka alionayo baba ama alionayo mama, ile mamlaka amepewa. Bwana asifiwe. Ile mamlaka amepewa. Kuna mamlaka ambayo anayo mume na anayo mke. Bwana asifiwe. Haleluya. Na utaanza kuiona inafanya kazi kwa namna ya ajabu sana. Lakini mamlaka ya kiroho ni mamlaka kubwa sana, ndiyo mamlaka mama. Naomba tusome hapo ambao tunaona.
Everyone must obey the government officers. It is God who gives the authority to rule. The people who rule have received the authority from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mamlaka ambazo tunazo tumepewa na Mungu. Haleluya. Katika Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26 mpaka 28, Mungu hakutuacha hapa duniani sisi watu ambao tumemwamini bila kuwa na mamlaka. Yaani adui alipenda siku naajiriwa ndio siku ya kuachishwa kazi. Yaani nafikiri angefurahia zaidi siku ambayo unaanza biashara ndio siku biashara inakufa. Angefurahia zaidi siku ambayo anapata mtoto na mtoto anakufa siku hiyo hiyo. Yaani adui vile ambavyo anatamani kuvuruga maisha ya watu. Yohana 10:10 inasema mwivi haji ili aibe, achinje na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi hapa duniani bila mamlaka ya kiroho, adui atayatesa maisha yako. Luka 10:19. Naomba tusome. Naomba tusome kanisa zima, fata mkato.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Aha. Turudie tena mara ya pili.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anaichukua mamlaka yake, anaamua kumpa mtu mamlaka aliyonayo. Na anasema ya kwamba hata mtakapokanyaga havitawadhuru. Haleluya. Nasema haleluya. 2026 hakuna muda wa vikao ambavyo hata mkikaa masaa mawili havina majibu. Kwa sababu kwenye mamlaka kuna majibu kuliko kwenye manunguniko. Kwenye mamlaka kuna majibu kuliko kwenye kitu chochote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kwanza niliwaambia 2026 tunalazimisha uzuri wa Mungu kwenye kila kitu. Tunatamka vile Mungu alivyosema kwenye kila kitu. Adui ana kazi ya kila unapoamka kukupitishia tangazo. So wakati yeye anapitia tangazo na wewe unapitia tangazo lako kwa mamlaka. Haleluya. Nasema haleluya. Kama hautafanyia kazi hii mamlaka ambayo Mungu ametupa, hauwezi kuenjoy 2026. Huwezi kufurahia 2026. So 2026 lazima tufanyie kazi mamlaka ya kiroho tulionayo. Hii mamlaka ni halisi sana. Ukisoma kwenye Luka sura ya 10 hapo hapo na mstari wa 17. Hii mamlaka ni halisi sana. Hii mamlaka ni halisi sana. Wale 70 Yesu aliwapa mamlaka, alafu wakaichukua mamlaka wakaamua kwenda mtaani. Waliporudi wakaanza kumwambia Bwana, kumbe ni kweli. Wameona kwa Yesu anamwambia, Yesu, kumbe ni kweli. Wanaambia Yesu, tumeenda huko mtaani. Yesu angali yuko duniani, anambia Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kwa hii mamlaka inafanya kazi. Hii mamlaka ni halisi. Siongea habari za Petro, siongea habari za Yohana, lakini nimeona namna ambavyo hii mamlaka inafanya kazi. Ya kuwa maneno ya kinywa cha mwamini ni sheria ya Bwana. Ya kuwa mwamini anapoongea, malaika wanainuka na kufanya kazi. Malaika wafanye kazi manunguniko. Malaika wafanye kazi umbea. Malaika wafanyia kazi neno. Anasema kama mvua inavyoonyesha juu ya nchi, anasema na neno langu halitarudi bure. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema haleluya. Hii mamlaka hajapewa mchungaji. Hii mamlaka amepewa mwamini. Hii mamlaka amepewa wewe. Na Roho Mtakatifu anatufundisha leo ili tuichukue hii mamlaka, tuanze kupangilia Januari, tuanze kupangilia Februari, tuanze kupangilia Machi, tunaipanga Agosti, tunaipanga Oktoba, tunapanga mpaka Disemba, tunaongea yale mambo ambayo hayapo kana kwamba yapo. Wakati adui anafikiria utaanguka, kumbe wewe ushatuma neno ya kwamba hakuna kuanguka, kuna kuinuka tena. Hapa tunainuka tena, hapa tunasonga mbele tena, hapa kuna kupona tena, hapa sitakufa, hapa nitaishi, hapa sifukuzwi kazi, hapa sipotezi kibali, hapa hakuna kuachika, hapa hakuna kuondoka. Hey. Kwa mamlaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti amesema hapa tumeshaanza maandalizi ya usiku wa mrundiko, na hii ndio kitu ambayo adui hapendi. Na kama hii kitu adui hapendi, 2026 itakuwa ngumu sana kwake. Itakuwa ngumu sana kwake. Hatuwezi, adui anasema ya kwamba maji yamepungua, na wao wanarudi nyumbani, maji yamepungua, maji yamepungua. Mwenye mamlaka anasimama anasema, aliyechukua haya maji, aliyechukua haya maji, hiyo mikono iliyochukua maji katika tumbo langu, rudisha. Rudisha. Sijui mtu anaelewa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atupe hiyo mamlaka kwa sababu alijua adui anatamani kutunyonga, anatamani kuyavuruga maisha yako. Unajua si kila mtu anajua vita, kiwango cha vita kinachoendelea kwa maisha yake. Wakati mmoja Prophet Jose Madimba hapa akasema hivi, nilikuwa naona unakufa tarehe fulani. Nilikuwa nimesimama pale kwa mtu wa kwanza, mtu wa pili, sema naona mauti, unakufa tarehe fulani. Wewe ukisikia hivyo unaona kama kufa kuko kule. Daudi anasema uliyeuokoa uhai wangu na kaburi, unayerejesha ujana wangu. Kwa nini? Daudi anajua ya kwamba kama si Bwana mimi ningekufa. Mimi ningekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mamlaka ya kiroho sio fedha. Unaweza kuwa na fedha na usiwe na majibu, lakini mamlaka ya kiroho unaweza kuingia kuomba, I'm telling the truth. Ukaomba juu ya kazi yako, ukaipangilia. Wewe huongei na mwanadamu. Huongei na mwanadamu. Wewe unaamuru. Badala ya kukaa na kuanza kuwaza, sasa nimeambiwa utumwa umetoboka, sasa nimeambiwa hivi, sasa nimeambiwa hivi. You have authority. Unayo mamlaka. Adui anaweza kuambia kwamba hamna kitu unaongea wewe, hakuna kitu unafanya, anakuambia anaogopa. Anaogopa usiongee mara ya pili. Anaogopa usiongee tena. Kama hamna kitu cha kufanya, hiyo sauti kwa nini isiondoke? Kama ukiongea ni bure, kwa nini hiyo sauti inakwambia unaongea bure isiondoke? Inamaanisha ya kwamba unachokiongea kina athari. Kina athari. Haleluya. Ukisoma Waefeso 6:10, nimesema kwamba Ni wachache wanaoelewa ukubwa wa vita inayoendelea kwenye maisha yao. Can you imagine? Yesu aliyezaliwa kwa neno na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, akiwa tu mtoto mdogo, vita inayoinuka kama ni vita ya mtu ambaye ameishi miaka 30. Wangapi wanaelewa kilichotokea? Vita kubwa ilitakiwa maelekezo ya kiroho ili Yesu aweze kuwa salama. Vita kubwa inainuka. Haleluya. Naomba tusome hiyo Efeso 6:10. Very important. Ukubwa wa vita. Tusome.
Hatimaye kuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Sawa. Sawa.
Vaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kuzipiga hila za Shetani.
Sawa.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Naomba utulize kitu kwenda kusoma hapa kabisa. Kwa maana kushindana kwetu
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Sawa. Aha. Sasa hapo hajasema kwamba kwa maana kushindana kwa wachungaji, for your information, au kushindana kwa wale wa kikundi cha maombi. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Ndio maana unapokuwa umeokoka lazima uache kuwaza kibinadamu kibinadamu. Bwana asifiwe. Anasema bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hivi unajua ya kwamba kila siku adui anawinda moyo wako autoe kwa Mungu. Utajiuliza anawindaje? Haikunyima tu hela. Anasababisha mtu aseme leo mtu aposa afu atokee. Umeelewa sawa? Anawinda moyo wako autoe kwa Mungu. Usifikirie anakuja na shoka, usifikirie anakuja na panga. Anakuja na kitu fulani hivi ambacho lazima upige hatua moja nyuma kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Nasema haleluya. So Biblia inatuambia kwamba hatushindani katika damu na katika nyama. Kwa adui yetu sisi sio mtu. Sio mtu. Kama ni mtu atajikuta mwenyewe kama kimempata. Juzi nilikuwa naonyesha Bible verses. Mtumishi wa Mungu fulani tulikuwa hapa kanisani kuomba, nikamwambia nisikilize. Nimemtumikia Mungu kwa miaka 9 kama mchungaji. Na mwakani mwaka wa 10 nikamwambia Bible verses zangu hizi hapa. Hizi nimeandika tarehe 18 Disemba saa 10 na dakika 32 jioni. Nikasema enough it's enough. Enough it's enough. Nikamwambia watumishi nisikilizeni. 2026 unawazuia watu kuja kwa Mungu ukiwa kazini, hicho kiti kitakutema. Najua nimeacha vitu vingapi ili kumtumikia Mungu. Najua nimetoroka nyumbani kwenda kanisani mara kadhaa. Najua namna ambavyo baba yangu mzazi alivyonisomesha na nikamwambia nakuwa mchungaji, namna ambavyo aliugua for 2 years. 2 years. Kabidi nimwambie baba, mimi kusoma mchungaji, mimi nasoma masters. Tumia mpaka registration. Niliingia kusoma ili baba awe na amani. Ili aone ya kwamba nafanya kitu kama mtu mwenye akili timamu. Mzee sema you are out of your mind. You are out of your mind. Wewe ndio mtu ambaye nilikuwa nakuangalia, nilikuwa nakuona una akili. Leo unaenda kuwa mchungaji wa haya makanisa ya kilokole. Hey, unakaa tu unaanza kuiongelea maisha yao. 2026 you guys will witness. Sitakuwa kwenye vikao vyao, sitakuwa kwenye vikao vyao, lakini enough it's enough.
Mimba akitegemea siku moja tu ya kuwakomboa Israeli. Alafu Haruni na dada yake Miriam wanaleta mdomo. Sikiliza. Yesu wakati anaomba alitokewa na Musa. Musa sio msimu, kwa sababu anasema there is no connection kati ya watu walio hai na watu waliokufa. Ina maana Musa hakufa. Musa na Elia alinyakuliwa, na Musa naye wana wa Israeli hawakumzika. Umeelewa sawa sawa? Ina maana Musa na yeye alimtokea Kristo. Petro alipoona akasema, sikiliza Yesu, tujenge hapa. Wewe huwezi kutokewa na Mariamu kwa sababu tujenge hapa hapa. Alitokewa na kitu ambacho akasema no, tujenge vibanda vitatu, kimoja. Akaanza kugawa Petro. Na Petro alikuwa na kelele. He was a sanguine. Very important people.
Yes.
And wakati nasoma Biblia vizuri, Biblia inasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na si juu ya nyama. Inasema kushindana kwetu sisi ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Kama vile ambavyo mimi na wewe tumejitoa kuwa watumishi wa Mungu, kuna watu katika mwili pia wamejitoa kuwa watumishi wa giza. So hatufight hivi. Yalifika mahali, hebu mtikise kidogo jirani yako hivi. Ilifika mahali Yesu ilibidi amwambie Petro, Petro, rudi nyuma shetani. This is too much. Akamwambia rudi nyuma shetani. This is too much. Kwa sababu Petro, unafikiri aliongea vibaya? Petro hakuongea vibaya. Petro alimwambia Yesu, kwa jinsi ninavyokupenda, moja. Kwa jinsi ambavyo wewe Yesu una nguvu. Nimeshuhudia upepo ukisimama. Nimeshuhudia vitu vingi ukivifanya. Akamwambia msalabani hautaenda, labda sipo. Hautaenda msalabani, labda mimi sipo. Akamwambia Yesu nini akamwambia Petro, rudi nyuma shetani. Uyawaze yaliyo ya Mungu. So kuna few people, ukiona mtu anakutia moyo kiasi kwamba anakutoa kwenye kusudi kabisa, inabidi unamshtua tu kwa sauti ya upole. Siiti watu shetani. Bwana Yesu asifiwe. So naongelea namna ambavyo Mungu ametupa mamlaka na 2026 tunakwenda kuishi maisha ya ushindi katika kila kona. Haijalishi ukubwa wa vita, lakini ukubwa wa Mungu wetu ni zaidi ya ukubwa wa vita. Yesu amechukua mamlaka yake akatupa sisi. Sasa nataka niongee na namalizia namna ya kuactivate mamlaka ulionayo. Maana mamlaka hiyo unayo. Hiyo mamlaka unayo. Hiyo mamlaka unayo. Namba moja ya Kirumi, mahusiano ya kweli na Mungu. Mahusiano ya kweli na Mungu. Mahusiano ya kweli na Mungu ni msingi wa kutembea katika mamlaka. Matendo ya Mitume sura ya 19 na mstari wa 11 mpaka 16 tutasoma hapa. Mtu wa Mungu, ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, Mungu huwa anaangalia moyo. Mungu huwa anaangalia moyo. Mahusiano ya kweli, unapoanza kuwa na mahusiano ya kweli na Mungu, kuna vitu sio kama utaanza sio mtakatifu mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu zimejaa utukufu wake. Au utapitia process zozote. Utasema tu mimi nakwambia, utasema mpaka na sisimizi na wataondoka. Matendo 19 na mstari wa 11 mpaka 16. Paulo alikuwa anafanya ishara mpaka kwa leso yake. Wana wa Skewa wakasema, ha, hii mamlaka tunaitaka.
Naomba tusome kanisa zima mstari wa 11 mpaka wa 16.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza katika Galatia. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakatoka.
Sawa. Aha.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wafuga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya hao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, "Nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo."
Sawa. Sawa. Ehe. Aha. Ehe.
Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yule pepo mchafu akawajibu, akawaambia, "Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi nani?"
Sawa. Ndio. Sawa.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa.
Aha. Aha. Sawa. Luka sura ya 10 na mstari wa 20. Hawa pepo si kwamba aliwapiga, aliwavua na nguo. Kwani nimeongea mimi? Neno limesema siri ya kutembea kwenye hii mamlaka ni mahusiano yako na Mungu. Bwana asifiwe. Mahusiano ya kweli kati yako na Mungu, kati yako na Mungu. Yesu akamwambia wanafunzi wake wale 70, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa majina yenu yakiandikwa mbinguni, ina maana tayari kuna uhusiano kati yako na nani? Kati yako na Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Ukitaka kuona unatembea katika hii mamlaka ya kiungu kwa wepesi, tengeneza mahusiano na Mungu ya kudumu kati yako na Mungu. Lakini jambo la pili, mbili ya Kirumi. Kumbuka jambo la kwanza ni hapana kufanyia kazi mamlaka ya kiroho. Haleluya. Kuna namba moja ya Kirumi, mahusiano yako na Mungu. Namba mbili ya Kirumi, utii kwa Mungu. Utii kwa Mungu. Ili kuweza ku-exercise mamlaka ya kiroho ulionayo, lazima uwe na utii kwa Mungu. Unajua ukitaka kudelegate power, hata nyumbani, lazima utafute mtu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 8 mpaka wa 13 tunasoma mamlaka yako inakuwa na nguvu kwa kadiri unavyozidi kuwa mtii kwa Mungu. Bila kwamba utasema tu wewe utasema tu wewe mwenyewe na ugonjwa utaondoka. Wala hakuna mtu atakuwekea mikono. Mimi nataka nikwambie wewe ni mtu wa ajabu sana. Wewe ni mtu wa ajabu sana. Mungu amekuokoa, amekupa mamlaka hapa duniani ambao ukianza kuitumia hata kuanzia leo, you will see wonders in your life. Utii kwa Mungu. Naomba tusome Filipi 2:8 mpaka 13. Naomba tusome 1 2 3 tusome.
Tena alipoonekana na roho kama
Aha.
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalabani.
Aha. Aha.
Kwa hiyo tena Mungu alimwinua mno, akamkirimia jina lenye lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Aha. Aha. Sawa. Aha. Tutasoma mwenyewe mpaka mstari wa 13.
Yakobo sura ya 4 na mstari wa 7. Biblia inatuonyesha nafasi ya utii kwa Mungu na kutembea katika mamlaka ya kiroho. Nimesema hiyo mamlaka wewe unayo, unatakiwa tuweze kuifanyia kazi na ujue namna ambavyo inaweza kuoperate kwa wepesi. Moja wapo ni utii wako kwa Mungu. Naomba tusome 4:7, tusome.
Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia.
Aha. Simple. Yaani huwezi kutoka ukasema mpingeni shetani. So namna ambavyo ukigeuka huko unamtii Mungu, ukigeuka huko na mapepo nao yanakutii. Sijui kama jirani yako atakuwa ameelewa sawa sawa. So wewe uwezo wako wa kumtii Mungu unakuwa kwenye nafasi ambayo unaweza kutumia authority. Unaweza kutumia hiyo mamlaka ambayo Mungu ameiachilia hapa duniani wanadamu waitumie. Nimekumbuka vitu vingi ambavyo Mungu amewahi kufanya kwangu. Mwanzo 12 na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Utaona hata kwenye Agano la Kale kuna watu wana operate kwenye divine things kwa sababu ya utii wao kwa Mungu. Yaani utii wa Abraham kwa Mungu simple tu, ukimbariki ubarikiwe, ukimlaani umelaaniwa. Naomba tusome 1 mpaka 4, tusome 1, 2, 3.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaaniye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Bwana Yesu asifiwe. Muulize yule anaitwa nani yule mfalme alimchukua mke wa Ibrahim. Abimeleki. Abraham kamtoa mke kama dada. Alafu mbingu inasimamia neno lake. Kachukua mke wa mtu, Bwana akamtokea, akamrudisha mke wa watu. Alafu akamwambia Ibrahim ndio mtu wa kwanza kufanya maombezi. Akasema nenda kwa Abraham akuombee. Alafu Ibrahim akiwa hana mtoto anamwombea mke wa Abimeleki anazaa. Hivyo Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wala yeye kuomba, yeye alitii tu. Kwa ukimbariki Abraham, hata ukiwa umekaa tu sasa, yule jamaa abarikiwe. Unaingia kwenye baraka. Sio yule jamaa anajisikia. Umeingia kwenye. Na Biblia inasema katika Wagalatia sura ya 3 mstari wake wa mwisho kabisa, mstari wa ngapi? 29. Anasema na kama ninyi ni Wakristo, sio Wakristo kwa maana Wakristo, wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abraham na warithi sawasawa ahadi gani sasa? Ahadi ambazo Mungu alimwahidia Ibrahim kwamba Ibrahim atakayekubariki, atakayekulaani nitakuongeza. Bwana asifiwe. Fanya kuzijua ahadi za Ibrahim ili uanze kutembea vizuri. So jambo la pili ambalo nimesema ni kwamba kadri unavyozidi kuwa mtii kwa Mungu, unatembea kwenye spiritual authority, kwenye mamlaka ile ya kiroho. Lakini jambo la tatu, na kwenda kumalizia, muda wangu umeisha. Tambua nafasi yako katika Mungu na utambulisho ulionao. Tambua nafasi yako katika Mungu na utambulisho ulionao, ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Yohana 1:12.
Wewe ni mwana wa Mungu. Umeelewa sawa sawa? Unajua adui anapigana na sisi, na inafika mahali mtu umeokoka unashindwa kufanyia kazi mamlaka ya kiroho kwa sababu adui anapokuonyesha. Adui anakuonyesha wewe ni mgonjwa, anakuonyesha sasa leo hujaomba tangu asubuhi, anakuonyesha wewe hujasoma neno, anakuonyesha vitu vingi vingi tu ambavyo anakuambia wewe hauna hiyo authority, hauna hiyo authority. Sio kama unanielewa sawa sawa. Asubuhi hapa niliwaambia hivi, unaweza ukawa rais wa nchi, wewe tu ndio unaweza ukajua ya kwamba leo nimeamka kama kichwa kinaniuma, au umeamka unaona kama vile kuna vitu haviko sawa, lakini wewe ile nafasi yako bado iko pale pale. Nikamwambia asubuhi, rais wa nchi anapotoka nyumbani kwake, naamini anapotoka nje kuna walinzi. Wale walinzi hawajui ya kwamba leo rais hajalala usingizi. Wao wakimuona wanapiga saluti. Wewe ukiwa baba katika nyumba alafu ukawa huna hata kitu chochote, wewe ndio unajiona na wewe ndio unaanza kuvuruga. Lakini ukitoka hivi watoto wanajipanga, kila mtu anakaa nafasi yake. Kwa sababu gani? Kuna mtu ametoka na mamlaka, lakini kwa sababu wewe umetibuliwa, wewe ndio unaanza kutibua. Nataka unielewe sawa sawa. Wewe ni mwana wa Mungu, isn't it? Kuna namna Mungu amekuzaa, kuna namna Mungu amekupa mamlaka, lakini kuna vitu unapitia. Mimi nakwambia kuna mahali ukikanyaga hivi mamlaka zinatikisika, yaani vitu vinatikisika, lakini ni wewe tu mwenyewe ambaye umevurugwa ndio unaanza kuvuruga. Bwana asifiwe. Mkurugenzi akiwa mkurugenzi, hata akilewa pombe akaa pale, afu anakuwa mkurugenzi. So it doesn't matter what you're passing through. Haijalishi ni kitu gani ambacho unakipitia kwenye maisha yako. Chukua mamlaka hiyo hali kwa chini. Chukua mamlaka yako katika Kristo. Usifikiri adui ukiongea mara ya kwanza, kuna namna ambayo ukiongea mara ya kwanza anaweza kaachia, lakini kuna wakati anakuwepo hapo hapo. Muulize Yesu. Mjaribu alipokuja alipiga la kwanza yupo, la pili yupo, la tatu yupo. Biblia inasema akamwacha kwa muda. Haleluya. Nasema haleluya. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 6. Tutakwenda kumalizia hapo. Na Waefeso sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 22. Biblia inasema ya kwamba akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Anza kusema neno la Mungu juu ya maisha yako, juu ya njia zako, juu ya kazi zako, juu ya mwaka 2026. Hata kama adui anakuambia kwamba hapa hakuna uwepo, wewe ongea. Jambo la pili, anaonyesha kwamba hauna nguvu ya kutosha na hauna nguvu juu yake. Neno la Mungu liko hapo, Waefeso 1:21 mpaka 22. Jambo la tatu, anakwambia leo unaomba sana, relax.
Yeah.
Na wewe kila siku unatamka tamka relax. Nakwambia hakuna kurelax. Ni kuto mara tatu. Haleluya. Hakuna ukomo wa kuomba na hakuna ukomo wa kutamka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la nne, anataka uishi hivyo ulivyo. Usizoee maisha kwa baba yako alikuwa nayo. Mbona shangazi zako ndo wanavyoishi? Mbona wewe unataka dunia makubwa, dunia nzima inapitia shida. Hiyo vile matumbo si ujue kuishi navyo tu. Ishi navyo tu hivyo vidonda vya tumbo. Kwanza haviponagi. Kwanza mama yako alikuwa navyo. Hiyo pumu kwenu ipo. Yaani umaskini kwenu pia upo. Adui hakuna kitu anapenda kama ukora umeokoka, alafu umekubali ya kwamba una ugonjwa wako. Tayari waambie ukiwa mzima, Ndio unakaa vizuri unapitisha matamko ya kwamba si wote. Ukiwa na hela ndio unaomba kama huna shilingi 100. Umeelewa sawa sawa mtu wa Mungu? Lakini jambo la tano namalizia. Anakuambia hivi, Mungu ana control kila kitu. Usiombe, Mungu ana control kila kitu, usitamke. Adui hapendi utamke ndugu chochote. Anakuambia usifanye, Mungu ana control kila kitu wetu, kila kitu ana control. Hii dunia nataka niwaambie, Mungu alishamwachaga mwanadamu. Mungu hatawali samaki, Mungu anatawala mimi, mimi natawala samaki baharini. Jambo la mwisho, anakuonyesha ya kwamba kuna vigezo hauna, aidha hauna thamani, Mungu hakupendi, wewe umekosea Mungu. Yaani anakupa vigezo ambavyo kwamba you are not qualified. Yaani hauna vigezo vya wewe kutamka. Nitaendelea kuongea Jumapili ijayo. Jambo hili la kwanza, kufanyia kazi mamlaka ya kiroho. Naomba usimame hapo ulipo. Achia familia yangu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka juu ya mwaka huu na siku hizi zilizobakia ndani ya 2025, natamka ushindi juu ya kila vita niliyopigana kuanzia Januari katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Anza kutamka katika jina la Yesu. Anza kutamka katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hautamaliza mwaka hospitalini, wala watoto wako, wala mume wako, wala mke wako, wala wazazi wako, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tunatangaza ushindi juu ya kila vita. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nione mtu mmoja anaomba. Usiombe kama unabembeleza. Ni mamlaka tunataka. Tunatamka, endelea kutamka.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, hakuna mabaya yataweza maisha yetu kwenye hizi siku zilizobaki. Kila mitego ya adui kwa jina la Yesu imeharibika, kwa jina la Yesu imeharibika. Kila nia ya ovu ya adui, kila kafara iliyoandaliwa kwa jina la Yesu, hakuna ajali itakayoziweza hatua zetu kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna roho ya ajali itakayoweza mwili wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaahirisha kila mipango ya adui kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunakanyaga kila nyoka, tunakanyaga kila nge, tunatisha kila mamlaka za giza, hazitakuwa na uwezo juu yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatamka usalama kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamka usalama kwa jina la Yesu Kristo, usalama wa watoto wetu, usalama wa wazazi wetu, usalama wa ndugu zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuko juu ya kila mamlaka ya giza, tunatangaza tuko juu ya kila usultani, tuko juu ya kila ufalme, tuko juu ya kila jina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatamka kwa jina la Yesu, magonjwa yanaondoka ndani ya miili yetu, kila udhaifu uliokaa tunautangazia kwa jina la Yesu.
Mema yoyote yaliyotakiwa yanifuate 2025.
Mema yoyote yaliyotakiwa yanifuate 2025, ninaamuru hayo mema yaliyo kaskazini, yaliyo kusini, yaliyo mashariki, yaliyo magharibi, ninaamuru yanifuate.
Naamuru hayo mema yaliyo kaskazini, yaliyo kusini, yaliyo mashariki, yaliyo magharibi, ninaamuru yanifuate. Wema na fadhili za Bwana zilizotakiwa zinipate ndani ya 2025.
Wema na fadhili za Bwana zinazotakiwa zinipate ndani 25.
Naamuru sasa ndani ya siku hizi tatu zinifuate.
Ninaamuru sasa ndani ya siku hizi tatu, siku zote
Anza kuamuru katika jina la Yesu. Amuru katika jina la Yesu.
Rapakorobositaka kwa jina la Yesu.
Amuru katika jina la Yesu.
Reketorobosakarabakoya oramasitaka oramasekere repakorobosira Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wema na fadhili za Bwana, wema na fadhili za Bwana Endelea kuamuru yote uliostahili ndani ya 2026. Tunaamuru, tunaamuru katika jina la Yesu. Vije vikupate, vije vikupate, vije vikupate, vije vikupate, vije vikupate, vije vikupate.
Kwa jina la Yesu, reparadiapo, kwa jina la Yesu Kristo tunaamuru wema wote ropokoyashika repasaka rikorobosia masaka na makashika.
Vinakuja, vinakuja, vinakuja,
Watu wema wanakuja kwa jina la Yesu. Tunawaamuru watu wema waliolengwa kuja kwenye maisha yetu wanakuja kwa jina la Yesu.
wanakuja wanakuja wafadhili.
Kuanzia masaka na makaya koromasia na